Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. If you're new here, welcome. Consider subscribing, and to you my returning subscribers, thank you so much. Yes, welcome to DOREEN SHOW guys. It's another fine day. We really thank God. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Mimi kama blogger online DCI, of course lazima ni watch pande zote na watch huku na huku so that nikileta information isikuwe nimeongea uongo. So guys, nikiwa katika pilika pilika zangu mimi kama blogger, mimi kama online DCI, nikaweza kupatana na hii post ya Senior Dave. Na Senior Dave, this is around 30 minutes ago, he's like, "Guys, I want to clearly inform you that Malaika has sent a demand letter claiming that the money you raised to support our mission is her personal money. I want to state that the funds were contributed for the mission we all agreed on and supported together. The matter is now being handled legally, and I will allow the proper process to take place. I will not engage in online arguments or negativity. Thank you to everyone who supported the mission with trust. I appreciate you and I will update you responsibly as things move forward." Guys, hiyo ni post kutoka kwa nani? Kwa Senior Dave. So, ina maana Malaika ametuma ujumbe huko. Ana demand zile pesa. Kuna pesa ambazo alikuwa amechanga na kuna pesa mafans walikuwa wamechanga. So anaziclaim. Na juu mimi watch pande zote so that niki analyze nisilete uongo. Nilikuwa kwa live ya Malaika, was it last week? Na niliweza kusikia akisema juu alikuwa amekaa watu, kuna watu wengi walifikiria hii kitu ni real, kumbe ni vipindi. Kuna watu walisuffer emotionally, physically, yani kuna watu walikuwa wanatuma pesa, wengine wanakopa madeni, wengine wanakopa loan, wengine wanachukua school fees ya watoto, wengine wanachukua pesa za hospitali, wanatumia Senior Dave eti aokolewe, kumbe ni vipindi. Wanatuma zingine za kujikidnap, wanatuma zingine za fake mission, sijui wameenda kurescue nani. So she was like, "Mm-mm. Sisi tulichanga tukijua this thing is genuine. Hmm? Ni reality, kumbe zimekuwa vipindi, tumecontribute, hiyo ni kama kutuibia, so we want our money back." Na hivyo ndio alisema, and some fans were like, "No, achana nayo." Na some fans wengine, majority, wakasema, "Yes, Malaika, cause hata si tulijua ni ukweli, itisha zile pesa, itisha zile pesa, akikuletea sisi tutakuwa tunakutumia confirmation message, uturudishie pesa zetu, uturefund." Na Malaika akakubaliana na wao. Mi hata I thought ni jokes, nilidhani maybe ni content tu yao ya kawaida. So hii ni message ambayo unaona Senior Dave ameweza kupost pale, anasema Malaika anataka zile pesa zake ambazo alichanga na za mafans, cause walidhani kitu ni real. Hmm? Ni Real Madrid. Ni Real. Mnasemanga ni Real Madrid. So kumbe ilikuwa vipindi. So in this case mimi naweza sema hivi, me as a blogger, mimi sijui fan utafikiria nini ama utasema nini ama what is your opinion ama what is your suggestion, I don't know. But me personally ningesema hivi, hii vita vimeenda sana na lazima tu, kuna machungu mahali, kuna shida iko mahali. Ukiangalia watu, hii vurugu si ya kawaida, maana ingekuwa tu vurugu ya kawaida ingekuwa iliisha, lakini ilianza kitambo na bado inaendelea. Tukiamuka kuna maneno maneno kila siku. So ndio hii kitu iishe, cause mi sioni mtu atawasaidia ku tackle this thing kwa mtandao, sioni. Mafans wameshindwa, wenyewe wameshindwa kutafutana. So the best thing, wacha wapelekane mbele. Wakipelekana mbele, sheria ichukue mkondo wake, wachunguze hii kesi ya pesa, wachunguze hii maneno venye kunaenda, wajue hii pesa kwa nini zilitumwa, mbona watu wakatuma, mbona Malaika akatuma, mbona sahii ana demand. Okay, Dave akichangiwa alikuwa anachangiwa kwa nini? Those things zilikuwa real? Na kama ni real, ni nini itafanyika? Na kama ni uongo, ni nini itafanyika? So that sheria ikichukua mkondo wake, I know maybe watakuwa na lawyer both sides, kama wenyewe hawataonekana kotini ama wataenda, at least tujue pesa zitarudishwa ama hazitarudisha, mambo yatakuwa vipi. Since mmesikia mwenyewe atatu update. I'm very sure pia Malaika atatu update na the other side. So guys, hivyo ndio mambo iko. Mimi hata nashangaa sijui kunaenda aje, na kitu hata imefanya Malaika demand hii pesa. Nakumbuka kwa live ilikuwa ni jana ama ni juzi jana, Malaika akiwa live jana, unajua Dante alikuwa amepost nini? Alipost ni 3 days ago, ameweza kurudishia nani? Senior Dave meno.
Na mliona the other time Dave akiwa live na timu yake kina Bravo kina nani, walianza kutafuta nani, Dante, wakimuitisha meno. Siku hiyo hawakupata Dante na Dante hakupatikana na kuwafungulia mlango, so Dante ilibidi atoe meno na fani ni akarudishe. So Malaika was kama anaweza, anasema anasaidia watu kwa foundation, mbona kanyang'anya Dante meno? So kama amenyang'anya Dante meno, pia pesa zetu zirudi, cause that was not a genuine thing. Na msisahau Dante alisema kwa hiyo meno ni yeye aliweka na pesa zile senior Dave alifanya nini, alimlipa. Alifanya kazi Dave akamlipa, akaweka meno. Dave naye anasema hiyo meno ni yeye alimuweka. So we don't know. Niliwaambia kitu inaendelea kwa channels za watu ni wenyewe wanajua. So mtu anajua ukweli hapa ni Dante na Senior Dave. Na venye mambo inaenda imechukua mkondo mwingine, sheria wache iingililie so that hao watu wapate peace, hii kitu iishe for once. Kuna wengine wanakuja kuniambia, "Doreen, wewe ni kama unaongezea moto, sijui nini nini, mbona usiwaongeleshe waongee?" I've tried my best. Hakuna mtu sijaongelesha. Lakini juu sasa hawako ready ku have peace, wacha sheria ichukue mkondo wao, at least mwenye ata wapate peace, alafu fanye nini, mtandao ipate kutulia, si ndio guys? So thank you so much. Ni Doreen wenyu. Kazi yangu ni kudeliver information ile iko kwa ground, na nikiipata na deliver right on time. So guys, stay tuned na tupatane kwa next video.